Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto itatimia.
Ni nani kama wewe Yesu? Yesu unastahili sifa. Kilichoibiwa, kilichochukuliwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Kilichoibiwa, kilichochukuliwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Kilichoibiwa, kilichochukuliwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Kilichoibiwa na kilichochukuliwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Walichochukua wao na walichokalia, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Amani yako waliochukua, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Oh Yesu, Yesu unasema walichochukua unarejesha. Amani ya moyo, furaha, utajiri waliochukua, afya waliochukua. Unasema ya kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Mwambie Bwana, nirudishie walichochukua changu. Amani ya moyo waliochukua, ambia Yesu nirudishie. Yesu ni mzuri, atarudisha walichochukua. Ambia Baba nirudishie kilicholiwa na tunutu na parare. Yesu nirejeshe, Yesu nirejeshe. Elimu ya watoto wangu waliochukua, Yesu. Mwambie Baba nirejeshe. Utajiri waliochukua wanadamu, mwambie Baba nirejeshe. Oh, Yesu, unasema tukuje kwako utarejesha. Oh, nani kama wewe Yesu? Nani anaweza kama wewe Bwana? Yesu, inua sauti yako, ongea na Mungu. Mwambie Baba nirejeshe kilichochukuliwa. Inaweza kuwa leo unastahili Tajiri kuliko wote, lakini wakakalia utajiri wako. Mwambie Yesu, nirejeshe. Yesu, Yesu, rejesha baba yangu. Yesu, kuna watu wameibiwa mali ndani yao. Kuna watu wameibiwa maendeleo maishani mwao. Yesu, Yesu warejeshe. Yesu, ni wewe wa ajabu, ni wewe unatenda Yesu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe kilichoibiwa, kilichochukuliwa. Anasema njoo kwangu nikurejeshe walichochukua wakaenda nacho. Anasema njoo kwangu nikurejeshe waliochukua walichokibeba. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Oh yes. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yesu, ni nani kama wewe Bwana? Rebashandarawa. Hata kilichochukuliwa unarejesha. Haijalishi walitoka madhabahu gani, lakini kilichochukuliwa unarejesha. Yesu, Yesu, ni nani kama wewe Bwana? Ni nani mwenye nguvu kama zako Yesu? Yesu, wewe ni zaidi ya vitu vyote. Kilichoibiwa, kilichochukuliwa, rejeshea mtu asubuhi ya leo. Yes. Wengine wanafaa na amani lakini hawana. Ilichukuliwa na ikaibiwa na muovu. Warejeshe Yesu. Rejesha Yesu. Rejesha baba yangu, unajua kurejesha. Anasema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitabeba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana. Kitabu ni cha Kutoka 1 hapo kuanzia 11 na 12, na tutabarikiwa sana. Ujumbe wangu siku ya leo yasema kwamba uzidishwe wewe.
Amen.
Na Bwana akuzidishe.
Amen.
May you be multiplied.
Amen.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Aha, let me have our reading. They put slave masters over them to oppress them with forced labor, and they built Pithom and Ramses as store cities for Pharaoh. But the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to dread of the Israelites. Say amen.
Amen.
Nasema leo Bwana akuzidishe.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko imetuambia kwamba na wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa, nchi ya Kule Misri idadi yao ikazidi kuwa juu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Watu wa Misri wakakuwa na hofu, maana walikuwa wanajua nchi ya Misri ni ya Wamisri, sio ya Waibrania.
Yes.
Na hawa Waibrania waliletwa, sema amen, na mtu anayeitwa Yusufu, na alikwisha lala.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Na sasa hivi wamezidi kuwa katika hii nchi, na Mungu anawazidisha kila kuchao.
Yes. Yes.
Kila kuchao wanazidishwa.
Wanazidishwa.
Watu wa Misri wakaanza kuwa na uoga juu ya hawa Waibrania, jinsi ambavyo wanazidishwa.
Yes. Yes. Yes.
Na wakaona wakiendelea hivi watakuja kupindua serikali yao, wachukue uongozi.
Yes. Yes.
Ninakuambia leo hii, hata kama wewe utafinyiliwa na watu wawe na hofu na wewe kwamba unaweza wapindua uakue juu yao, hivyo ndio Mungu amepanga uwe juu, sio chini.
Yes. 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 Ni ukweli.
So maandiko inasema Wamisri walipoona hivi wakaanza kufikiria venye watafanyia Waibrania.
Yes.
Wakasema hawa tutawaweka kufanya kazi ngumu, tuwaweke
Yes. Yes.
watengeneze Ramzi and Python, watengeneze magala Ramzi na Python kule Misri, ndio wazidi kufinyiliwa, ndio wazidi kuwa chini, wasije wakakuwa juu.
Yo. Yes. Yes.
Wakawekwa na forced labor.
Yes.
Nasema najua shetani amepanga hali ya kukufinyilia kila majira.
Yes. Yes.
Unawekwa ufinyiliwe ndio usijitambue.
Yes. Yes.
In fact walidivert attention ya Wahibrania wakiwa wanawekwa watengeneze zile storehouse za Ramzi na Python.
Yes. Yes. Yes.
Walikuwa najua hawezi fikiria venye wanaweza pindua serikali, maana sasa wanafinyiliwa na wanyanyapa wao wanaweka na kazi ngumu, wakitoka pale wamechoka.
Yes. Yes. Yes.
Hivyo ndio shetani anakuwekanga, unakuanga umechoka, maana umefinyiliwa na hili na lile, pepo lili limekufinyilia na lile.
Yes. Yes. Yes.
Wacha nikuambie, hata kama wanakufinyilia bado Mungu atakuzidisha, maana Mungu amepanga hivyo kwamba wewe hautakuwa chini, wewe utakuwa juu, na Bwana atakuzidisha kwa uwezo wake.
Yes. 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 Hallelujah. Amen.
Kuzaa kwa Waibrania kwa nchi ya wenyewe ni jambo ambalo Mungu alikwisha linena kupitia Ibrahimu baba yao wa imani.
Yes. Yes. Yes.
Akamwambia in the Genesis 15 kwamba uzao wako itakuwa umatekani nchi ya wenyewe kwa miaka 400, lakini ninakuja kuwaotoa, nitakuzidisha wewe.
Yo.
Hivyo ndio Mungu ameweka na wewe, anasema atakuzidisha wewe. Angalia Kenya amesema, wachana na mambo ya watu wa Farao, wachana na mambo ya Misri, watakufinyilia, lakini bado Mungu atakuzidisha.
Kweli. Wachana watatufikiria.
Na Mungu akuzidishe leo, japokuwa unafinyiliwa, hata kama unafinyiliwa na magonjwa, hata kama unafinyiliwa na mapepo, hata kama unafinyiliwa na umasikini na uchochole, nasema leo hii ni shetani anakufinyilia kama venye wa Misri walifinyilia Wahibrania. Wewe ndio Muibrania wa leo, na Mungu leo hii akuzidishe japokuwa unafinyiliwa, ili ikajulikane bayana kwamba Mungu ako na wewe na lazima utanawiri na kustawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waibrania wakafinyiliwa na Wamisri ili wasizidi kuzidishwa, ili wasizidi kuzaana.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu walikuwa wanaona sasa hawa watu ni tisho, hawajui hawa watu ilikwisha nenwa watakuwa kama nyota wa anga.
Yes. Ndio.
Ibrahimu alipotolewa nje, Mungu akamwambia kama unaweza hesabu nyota za angani, hivyo ndivyo uzao wako itakuwa, lakini watapelekwa umatekani na kule watafinyiliwa, lakini mimi nikiwa Mungu ninakuja kuwatoa kwa kishindo kikubwa, na nitawatoa, na pia wao watatoka na rasilimali.
Yes. Yes. Itakuwa. Yes. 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 Yes.
Hivyo ninasema Bwana, wewe hiyo hali unapitia, anakuja kukutoa.
Yes. Yes. Hallelujah.
Na Lazima atakutoa.
Amen.
Wanakufinyilia ndio, sijakataa.
Yes.
Hata Bwana anaona wanakufinyilia, lakini anafanya mipango, mipango ya kuja kukutoa.
Yes. Yes.
Usivunjike moyo, usikate tamaa, usichoke kumuita, usichoke kumtafuta.
Yes. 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 Yes.
Anaja upesi, anafanya mambo yale ungeambiwa na mapema haungesadiki.
Yes. Yes.
Hapa ndio unaona Mungu alitafuta Musa kule alikuwa ameenda Midiani, akaambia Musa, ninaona watoto wangu wanateswa na wanyanyapaa wao Misri, wanafinyiliwa, wameniita, lakini mimi nikiwa Mungu bado ninawazidisha.
Yes. Yes. Yo. Yes. Yes. Yo. Yes. Yes. Yes.
Hata wakati Fero alisema uzao wa vijana imalizwe, akaenda akapata kukutana na kina Pua na Shifra ambao walikuwa wakunga wa Kiebrania, wakaambiwa na kwamba wakiona kijana amezaliwa na basi wamalize huyo kijana at the point of birth.
Yes. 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 Yes.
Nasema nini? Pua na Shifra, Mungu alikuwa ndani yao.
Yes. Yes.
Badala waue watoto walikuwa wanaokubalia waishi, maana wanazidishwa.
Yes. Yes.
Ndio ninasema yule anataka kuua baraka yako haitawezekana, maana yule ametumwa amalize wewe, hatakubaliana na yule amemtuma, ataogopa Mungu, aseme huyu ni mtu wa Mungu, sitamfanyia mabaya, na utazidi kupanuka, kwa sababu Mungu wetu ni wa kupanua,
Yes. Itazidishwa. Yes. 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 Hallelujah.
ni wa kupanua, ni wa kupanua.
Ni wa kupanua. Ni wa kupanua.
Na wewe upanuliwe leo, na wewe uzidishwe leo, na wewe uangaziwe leo, uweze kuzidishwa.
Yes. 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 Yes.
Sema amen.
Amen.
Musa akatafutwa Midiani, kaambiwa teremuka Misri, nimezidisha hao watu na bado wanazidi kufinyiliwa, wanafinyiliwa na wanyanyapaa wao.
Yes. Teremka. Yes. Yes.
Najua wewe unafinyiliwa na hali fulani, pengine umewekwa na magonjwa yasiyo na tiba.
Yes.
Ugonjwa hii ikitoka ingine inaingia, au ni watu wanakufinyilia, au ni akina Farao wa Misri wanakufinyilia, maana wanaona kuna mahali Mungu anakupeleka.
Yes. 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 Yes.
Na ninasema kule Mungu amepanga kukupeleka, hata wafanye nini, bado Mungu anakupeleka.
Yes.
May you journey with the Lord.
Atakupeleka. Hallelujah.
Tembea na Bwana, kuna mahali anakupeleka na atazidi kukuzidisha.
Yes. Amen. Yes.
You will not shrink. Hautakosa kupanuka, hautakosa kuendelea, hautakosa kupanuka, maana Bwana anakuzidisha.
Yes. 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 Bwana. Hallelujah.
God is multiplying you now.
Yes.
May he multiply you and your seed in the name of Jesus.
In the name of Yes. In the name of Jesus.
Farao wakafinyilia Waisraeli, wakafinyilia Waibrania, lakini bado Mungu anawazidisha.
Yes. Yes. Ndio.
Hawawezi kufa na magonjwa, bado wanazaana.
Yes. Yes.
Lazima utazaana leo, lazima Bwana atakuweka uzae.
Yes. Yes.
Kama ni baraka utaizaa, kama ni kupanuka utazalisha, maana wewe ni mbarikiwa na Bwana, na alikwisha nena na hawezi jikulania.
Yes. Yes. Yes.
Mungu alisema na Ibrahimu, ijapokuwa Ibrahimu alishalala, bado anakumbuka hiyo uzao, na anakumbuka neno lake, na analifuatilia, na anataka kulitimiza.
Yes. Yes. Yes.
Ndio ninasema kilichonenwa juu yako, hata kama miaka imepaenda, hata kama miaka imesonga, kenye kilichonenwa na Bwana hawezi jikulania.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Lazima itatimia.
As long as uko na yeye na umekaa kadri na mapenzi yake, na unafuata kanuni na sheria zake, kusudi lake ambalo alilolinena juu ya maisha yako lazima itatimia.
Yes. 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 Amen.
Hautafinyiliwa milele, hautafinyiliwa uwekwe chini, hautafinyiliwa ukose kuzidishwa.
Yes. Yes. Yes.
Bwana hata kama wanakufinyilia, bado utazidishwa, bado utazidishwa.
Yes. Bado. Amen.
Waisraeli venye walikuwa wanafinyiliwa, ndio wanazaana, ndio mimba zinaingia, zingine hata zingojei mwezi, zinaingia kuingia, na zikiingia zinachomoa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
We Waibrania wanaume wale ni tisho kwa wao.
Yes. Yes.
Baraka ambazo Bwana anakupatia zitakuwa tisho kwa adui.
Yes. Yes.
Wewe utazidi kuzidishwa.
Yes.
Leo kama utapelekwa kwa nyumba ya kifahari, kesho utapatiwa ndege, kesho ingine utaondolewa magonjwa na utazidi kucheka kwa sababu Bwana ako na wewe.
Yes. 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 Yes.
Hautapata kupata kufinyiliwa mpaka uishe, unazidishwa.
Yes. Oh. Amen. Amen.
Wamepanga kukumaliza, wamepanga kukufinyilia, wakufinyilie milele.
Yes. Yes.
Wacha nikuambie, unaweza lia muda mrefu, kilio inaweza kuwa usiku mzima, lakini kunapopambazuka neno la Bwana linatimia, furaha inaingia.
Yes. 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 Yes.
Kuanzia leo, kenye Bwana amepanga na wewe, kusudi la Mungu na wewe, nasema leo hii yenye Bwana amekusudia kukutekelezea, wacha itendeke sasa, itendeke katika.
Yes. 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 Amen. Katika jina la Yesu.
Watakujaribu kukufinyilia, lakini unazidishwa.
Ndio. Amen.
Hawalali kwa sababu yako, lakini bado Bwana anakuzidisha.
Yes. Amen.
Bwana anakuzidisha.
Yes.
Hawatalala, watafanya vituko zote, watatembea kote watakaowezeshwa kutafuta nguvu ya kukumaliza, kama venye Ramsi, haleluya, kama venye Farao alifinyilia Waisraeli, hata kama waliwafinyilia bado Mungu aliwazidisha.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Yes.
Hata kama wamewekwa wafanye kazi nzito mchana ndio usiku washinde na kufanya kazi.
Aliwazidisha. Yes. Yes. Yes.
Hiyo ya usiku Mungu alikuwa anaileta automatic, anawapatia nguvu ya kufanya usiku.
Yes. Yes.
Kesho yake iko na matunda, wanazaana.
Yes. Yes.
Ndivyo ninasema leo, there is a window for you.
Yes. Yes.
Wa Bwana atapata nafasi ndani yako ya kukuzidisha.
Yes. Yes.
Wanadhani wanakumaliza, hautamalizwa.
Yes. Yes.
Aliye na wewe anakuzidisha, aliye na wewe anakupanua, aliye na wewe anakuinua, aliye na wewe anakutendea mambo makubwa.
Yes. Hallelujah. Yes. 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 Woo!
Haleluya.
Amen.
Bwana awe na wewe leo.
Amen.
Bwana awe na wewe leo.
Yes.
Katika hii hali, katika hii hali ambao unalia, unaona mambo ni mazito, umeshindwa kulipa nyumba, magonjwa ndiyo hiyo, mapepo inakupiga, watoto hawafanikiwi, biashara hazifanyi, kazi ifanyi.
Yes. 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 Yes.
Nasema leo hiyo kufinyiliwa kwako hautamalizwa.
Oh, yes.
You will not be crushed.
Yes. Yes.
The Lord is with you.
Yes.
Hautaangamia. Bwana ako na wewe, anakuzidisha.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Unazidishwa wewe.
Amen.
Unazidishwa leo.
Ndio.
Unazidishwa sasa.
Yes.
Majira yako ya kuzidishwa ni sasa.
Yes. Yes.
Wacha kuangalia kufinyiliwa.
Yes.
Angalia venye unapanuka.
Amen.
Angalia ile Mungu amepangia wewe. Angalia ile Mungu amekupangia.
Yes.
Amesema utakuwa juu.
Ndio.
Angalia kuwa juu.
Juu.
Wacha kuona kuwa crushed.
Yes.
Wacha kuona kufinyiliwa.
Yes.
Hata kama utafinyiliwa, you will be hardly pressed, but you shall not be crushed.
Yes. Oh, yes. Oh.
Hautafinyiliwa, lakini hautamalizwa.
Sitafinyiliwa. Yes.
Nasema leo hii, ijapokuwa wanakufinyilia, haijapokuwa wamekutupia mapepo, wamekutupia hali ngumu na maisha uteseke, wacha nikuambie, aliye na wewe amekwisha panga kwamba anakuzidisha na utazidi kuzidishwa.
Leo hii. Yes. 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 Yes.
Hata wa approach wakunga ndio sasa usizidishwe, bado utazidishwa.
Yes. Yes. Yes.
Maana ataingia kwa wakunga, wamuogope yeye akiwa Mungu, wakubali kuzidishwa kwako kuendelee.
Yes. Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wana Shifra walikubali Waisraeli wazidi kuendelea, wazidi kuzalishana, wazidi kuendelea, wazidi kunawiri, wazidi kupanuka, wazidi kuzidishwa katika
Yes. Yes. Kuzalishana. Aha. Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Hawajaribu, hawataweza, hawataweza.
Hawataweza. Hawataweza.
Walipinga Kristo, wakamuua, wakidhani injili itaisha.
Yes. Yes. Yes.
Mungu alikwisha panga kwamba anakuja kuokoa dunia, na wale wanamkubali anafanya kuwa wana na wanazidishwa.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Wayahudi wakaona, Wayahudi wakaona wamalize Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Wafarisayo wakaona wamalize Kristo, wakadhani wanamaliza injili.
Yes. Yes.
Hata kama walimuua wakamweka kaburini, bado alifufuka na akaambia mitume wale alikwisha panda mbegu ya injili ndani yao.
Yes. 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 Yes.
Walikuwa waona Kristo, hawaoni mbegu aliyokuwa amepanda.
Yes.
Watu 12 wakaitwa mitume wa kusongesha injili pamoja na wafuasi walio hata kusikia habari ya Kristo na kumwamini.
Yes. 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 Yes.
Watu kama akina Maria Magdalena, akina Susana Wakuza na wengine walikubaliana na Kristo.
Yes. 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 Yes.
Ndio hata wakati waliweka Kristo chini, bado hawakujua injili bado itaendelea.
Yes. Inasonga.
Walidhania wanamaliza Kristo, wanamaliza injili.
Yes. Yes.
Hawakuwa wanajua Kristo ameshazaa mitume 12 wa kusongesha injili.
Inasonga. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kama mmoja alitumika kwa kumsaliti, bado Mathias alimreplace.
Yes. Yes.
Maana alikuwa miongoni wa wale waumini wanaoamini Kristo. Ndio ninasema leo hii waliona Kristo mmoja wamweke chini, wakasema afadhali mmoja akufe than wengine wote.
Yes. Leo. Yes. Yes. Yes.
Wakaweka Kristo chini, ndio injili iishe.
Yes. Yes.
Haiwezi isha, itazaana tu, Bwana ataizidisha tu.
Haiwezi.
Na hapo ndio mitume wakati walimaliza Kristo wakadhani imeisha.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Wakasema maaskari wadanganyane kwamba hakufufuka, mwili yake iliibwa na mitume ikaenda ikafichwa, lakini alifufuka na akatokezea kina Petro akawaambia tukutane Galilaya, injili inaanza.
Alifufuka. Yes. Yes. Hey. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ninakuambia leo hii, wamekufinyilia, lakini Bwana anakuja, anasema mwanangu, nakupenda, ninakuzidisha, ninaanza mahali fulani.
Hey. Yes. Yes. Aha. Yes. Yes.
Mitume wakaambiwa injili inaanza Galilaya, wakutane Galilaya.
Yes. Yes.
Hivyo ndivyo Yesu aliambia Maria wakati alikuwa analia kwa kaburi, akamwambia enda uambie ndugu zangu kwamba nimeshafufuka, tukutane Galilaya.
Galilaya. Yes. Yes. Galilaya.
Injili ianze, injili ianze, ndio tupanuke, ndio niwazidishe.
Inaanza. Inaanza. Yes. Yes.
Wako 12 na wengine wachache, lakini nataka kuwazidisha.
Yes. Yes. Yes.
Wanadhani kwamba Wafarisayo walidhani wamemuua Yesu, ati injili inaisha, kumbe ndiyo ilikuwa inazidishwa, imezidishwa mpaka leo hii bado tunalihubiri, tutazidi kulihubiri mpaka yeye siku ile atarudi.
Yes. Ndio imeanza. Hallelujah. Yes. Amen. Yes.
Nasema injili haiwezi zuiliwa, inazidishwa, inafika kote ulimwengu mzima.
Haiwezi. Yes. Yes. Yes.
Ndivyo ninasema hata wewe Bwana anakuzidisha, utapata kupanuka, kustawi na kunawiri, ana unazidishwa.
Hata Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Ai.
Yes.
Kutoka 1:12 nasema venye walivyodhani walizidi kufinyiliwa, ndio walizidi kupanuka.
Yes. Ndio alipanuka. Oh yes.
Nasema huyo ndio wewe.
Yes.
Venye wanajaribu kukufinyilia zaidi zaidi na zaidi, ndio unapanuka zaidi, ndio unazidishwa zaidi, ndio unazidishwa.
Ndio ninapanuka. Ndio ninapanuka. Panuka. Nazidishiwa. Yes.
Uzidishwe leo, uzidishwe leo.
Amen. Hallelujah.
Mitume wakaanza injili siku ya Pentekoste.
Yes. Yes.
Maandiko inasema walipokuwa in the upper room wanamuita Mungu, nguvu za Mungu zikawashukia, Roho Mtakatifu akashuka kama miale ya moto, akaingia ndani yao.
Yes. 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 Yes.
Watu wakajazwa, ndio wapanuke, ndio wazidishwe zaidi.
Yeah. Hallelujah. Yes.
Maandiko inasema wakajazwa Roho, wakaanza kuongea lugha za wengine, tunaita lugha geni.
Yes. Na lugha geni. Oh. Yes.
Mwibrania akaongea Kifaransa, Mfaransa akaongea Kigiriki.
Yes. Yes. Jamani.
Ninasema leo hii walipojazwa walizidishwa.
Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema wakaanza Injili.
Yes.
Walipoendelea na Injili, Injili ilipoendelea, watu 3,000 wakaokoka kwa siku moja, wakazidishwa.
Yes. Yes. Yes.
Waliua Yesu mtu mmoja, watu 3,000, Injili ya kwanza wakakuja kwa ufalme.
Yes. Wakaokoka.
Na bado hata leo Injili inaendelea kote duniani.
Oh. Yes. Inasonga. Yes.
Watu wanakujia Mungu, wanakujia Kristo, tunazidishwa.
Yes. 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 Tunazidishwa.
Hivyo ndio wewe utazidishwa.
Ndio.
Hivyo ndio wewe Bwana anakuzidisha.
Yes.
Wacha kuangalia Kenya inataka kukumaliza.
Yes.
Kenya unaona itakumaliza, wachana nayo.
Ndio.
Mungu atadeal nayo.
Yes.
Mungu alideal na hali ya kufinyiliwa kwa Waebrania.
Yes.
Akatuma Musa, kaambia Musa, teremuka Misri, enda utoe hao watu wamefinyiliwa ya kutosha, wamewekwa na kazi ngumu ya kutengeneza sulubu, ndio wajenge gala za Ramsi na Pithon.
Yes. Enda Misri. Enda Misri. Ya kutosha. Yes. Yes. Yes.
Nasema leo hii wewe ambao umewekwa na kazi ngumu na shetani, Bwana anakuja leo hii kukupanua na kukuzidisha.
Yes. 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 Amen.
Sasa Musa aliposhuka kule, alitoa Waisraeli kwa mikono ya Farao.
Yes. Yes. Oh yes.
Alipowatoa kwa mikono ya Farao, aliwazidisha.
Yes.
Walienda wakielekea Kanaani.
Yes.
Hata wakati walikuwa jangwani, bado walikuwa wanazaana jangwani.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema bado wako jangwani na wanazaana.
Bado. Yes.
Mbegu ya kuzidishwa iliwekwa ndani yao.
Yes.
Hiyo ninasema wewe, hata upelekwe wapi, hata upelekwe jangwani, bado utazidishwa.
Yes. Utazidishwa.
Utazidishwa.
Yes.
Wakupeleke mahali unafikiria hauwezi endelea, hauwezi panuka, hauwezi inuka.
Utaendelea. Yes.
Huko wanafikiria unaenda kuangamia, huko ndio ninasema, huko ndio unazidishwa, huko ndio unashikiliwa, huko ndio unapanuliwa, huko ndio unatendewa.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes.
Analia na wewe hawezi shindwa. He's watching over you, na anakupanua na anakuzidisha.
Yes. Yes.
He's multiplying you.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unazidishwa wewe, hautaisha.
Nazidishwa. Sitaisha.
Wewe sio wa kuisha.
Yes.
In fact, hao watu mitume walipoendelea wakashika mitume, wanataka kuwamaliza.
Yes.
Hapo kitabu cha Matendo ya Mitume 5, sema amen.
Yes. Amen.
Wakapanga kuwamaliza, sema amen.
Yes. Amen.
Hapo 34 mtu mmoja akawaambia, aliyekuwa amesoma na anaangalia mambo venye inavyoendelea.
Yes. Yes. Yes.
Huyu msomi alikuwa anaitwa Gamaliel.
Yes.
Akaambia hawa watu Mafarisayo kwamba wafikirie vizuri.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Eti kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Theudas.
Yes. Yes.
Theudas alikuwa na watu waliokuwa wanamfuata, watu 400, wakang'ang'ana na yeye kumaliza.
Yes. Yes. Yes.
Bana alijiweka yeye ni mbabe, yeye ni somebody.
Yes.
Hawakuwa wanataka kuona mtu akiwa juu. Hivi ndio shetani atakagi kuona, ati ujione, aone unajiweka mbabe. Ataki, anataka ukaange chini yake.
Yes.
Hatutakaa chini, tutakuwa mbabe juu ya shetani katika jina la Yesu.
Uh-huh. Yes. In the name of Jesus.
Wakapinga Theudas, wakammaliza, lakini ile kikundi haikuisha, bado iliendelea.
Ndio. Yes. Yes.
Kukawa na Mgalilayo mwingine anaitwa Judas, si Iskarioti, huyu ni mwingine, akiwa hata yeye wakati wa ushuru akakuwa na watu wanamuandama.
Yes. Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hata yeye wakang'ang'ana na yeye, wakaua Judas, bado watu wake hawakutawanyishwa, ilizidi kuendelea.
Ndio. Yes. Yes. Kuendelea.
Akaambia hawa watu, akaambia hawa Farisayo, akaambia hawa Sadukayo, fikirieni vizuri, fikirieni vizuri.
Yes. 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 Fikirieni.
Hawa watu munaona hawa, they unschooled people.
Uh-huh. Yes.
Kenya.
Iko ndani yao.
Yes.
Mimi nimeidadisi, sio la kawaida, maana alikuwa anajua kinapita.
Ya kawaida. Yes.
Sema amen.
Amen.
Akasema fikirieni vizuri, fikirieni vizuri juu ya hawa.
Fikirieni vizuri. Yes.
Mumepanga kuwapiga mawe, mumepanga kuwaua.
Yes.
Kama watu wa Theudas hawakuisha, walizidishwa.
Yes.
Kama watu wa Judas pia walizidishwa.
Yes. Yes.
Fikirieni kwa hii jambo, hata muue hawa mitume, muue huyu Petro, bado hao watu wataendelea.
Yes. Yes. Yes.
Because unajua in one encounter watu 3,000 waliokoka, na watu wengi walikuwa wanazidi sasa kuwakujia hata kushinda wakati wa Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Wakakuwa na hofu, wakaona kwamba watawezwa, na shetani atakaki kuona anawezwa.
Yes. Yes. Yes.
Ndio ninasema leo hii, wewe ni wa Jehova, shetani atakuweza, lazima tutamuweza.
Leo hii. Yes. Yes. Yes, in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Gamaliel akawaambia fikirieni, msifikirie tu kuona tu kuwamaliza. Hata mkiwamaliza, kama hili kitu ambao wanalifanya imeanzishwa na mwanadamu na ni ya kimwanadamu, itaisha.
Yes. Itaisha. Yes.
Lakini kama ni Mungu amehusika, na munapata sasa, mtapata nyinyi mnapigana na Mungu na mtawaweka chini, haitaisha.
Haitaisha. Mnapigana. Aha. Yes. Haitaisha.
Haleluya.
Amen.
Farao walikuwa wanafikiria, wanafinyilia Wahibrania, kwa sababu sasa wakiwafinyilia wataisha.
Yes. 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 Yes.
Wanafikiria wakiua uzao wa wanaume wataisha.
Yes. Yes.
Hawako wanajua ni jambo lilikwisha nenwa na Mungu kupitia Ibrahimu, wakati hakuwa amezaa hata Isaka, hata Yakobo hakuweko, hata uzao wa Yakobo hakuweko.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo hawawezi maliza, maana wanapigana na Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Hauwezi pigana na Mungu na uweze.
You will.
Nasema leo hii watoto wa Mungu watazidi kunawiri, watazidi kuzidishwa.
Yes. Yes. Tutanawiri.
Wewe unapingana na wao, wewe ndio unaisha, wewe ndio utaisha.
Tutazidishwa. Yes. Yes. Wewe
Uwe wewe ni mganga, uwe wewe ni mtu wa sinagogi la giza, uwe wewe ni mchawi, uwe ni wewe unajifanya umeokoka na hujaokoka, tabia zinakataa, unapigana na watu wa Mungu, wewe ndio utaisha, wewe ndio utaisha.
Yes. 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 Yes.
Wao hawataisha, watazidishwa.
Yes.
Na ndio ninasema leo Bwana azidishe watoto wake.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Gamaliel akawashauri na wakasikia, wakawachana na kina Petro, maana ilikuwa ni kitu imeanzishwa na Mungu.
Yes. Yes.
Peter mwenyewe Yesu alimwambia, wewe utakuwa Peter tena, wewe utakuwa Kefa, manake mwamba, na malango ya kuzimu juu yako nitaweka kanisa, juu yako nitaweka kanisa, na malango ya kuzimu haitaiweza.
Yes. Mwamba. Haitamuweza. Hayo. Aha. Haitaiweza. Yes.
Sasa ni akina nani hawa wanataka kumaliza Peter ambayo kanisa imewekwa juu yake, na malango ya kuzimu haiwezi muweza, hawezi wekwa chini.
E. Hai. Yes. Yes. Hawezi.
Ndio Mungu akaingia ndani ya Gamaliel asimame aongee, maana alikuwa ni mtu ambao ako na ushauri mkubwa na ushawishi mkubwa, na anasikika na anaheshimika.
Yes. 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 Yes.
Mungu akaingia ndani yake akawaambia, fikirieni vizuri, hamwezi maliza watu, na hata mkiwamaliza watazidishwa tu, maana Kenya iko ndani yao imeanzishwa na Mungu, sio ya wanadamu.
Yes. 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 Watazidishwa. Yes. Yes. Yes.
Mambo wanayoyafanya sio ya wanadamu.
Si ya mwanadamu, ni ya Mungu.
Nakwambia leo hii maisha unaoishi ni kwa neema ya Jehova, ni kwa neema ya Jehova.
Yes. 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 Yes.
Watu walifikiria ajali itakumaliza, bado ulihepa ajali.
Yes. Yes. Ulihepa.
Watu walikufa, kati ya manusura ulikuweko na ukupata majeraha kwa sababu ya Jehova.
Yes. Ukachomoka. Haya. Ni Jehova.
Wengine wakafikiria COVID itakupeleka, COVID ilikuja ukachimua mara mbili tatu, wakafikiria.
Yes. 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 Ukapona.
Unakufa, bado ulipata kupona kwa uwezo wa Jehova, maana Bwana ako na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Wewe huwezi malizwa, unazidishwa, unazidishwa na utazidi kuzidishwa kwa biashara yako, kwa maisha yako, kwa uzao wako utazidishwa unapoingia na unapotoka ndani ya nyumba la Bwana.
Yes. Hallelujah. Amen. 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 Utazidishwa. Unapotoka. Hallelujah. Yes.
Ukiingia unazidishwa, unazidishwa na uzidi kuzidishwa wewe, maana Bwana kuna kusudi na wewe.
Ukitoka. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Pokea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
God bless you so much.
Amen.
Nataka kuomba na mtu ambaye amefika mwisho.
Ndio.
Nasema maisha imenibadilika, naona kuangamia.
Oh yes. Ndio.
Hauangamii wewe.
Yes.
Bwana amesema leo unazidishwa, anakuzidisha wewe.
Ndio. Amen. Yes.
Tuamini na wewe pamoja.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako.
Yes. Yes.
Wacha ukamzidishe leo yale anayopambana nayo, yale anayopana majeshi pitia, yale ambayo yamemsonga.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ingilia kati leo hii, ukamzidishe Bwana, ukampanue mfalme wa ajabu, ukamuangazie Baba, ukamtembelee Jehova, ukamtendee makuu.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Wale ambao wanawanyanyapaa wake waone akizidishwa, kwa sababu ni wewe uko na yeye.
Yes. Yes. Yes.
Katika jina la Yesu, aliye mgonjwa na apone, aliyefungwa na afunguliwe, aliye Bwana majeshi wekwa katika umateka, Bwana wa shetani Bwana na afunguliwe Bwana, akombolewe, mapepo ifike mwisho.
Katika jina la Yesu. Yes. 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 Ndio. In the name of Jesus. Yes. In the mwisho.
Kazi ya giza tunaikemea ipate kushindwa ndani ya maisha yake katika jina la Yesu.
Shindwe. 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 Jesus name.
Na achilia upako wako, umtembelee huyu mtu, umtembelee sasa, apokee Baba kutoka kwako.
Yes. Tembea. Tembea. Yes.
May you receive, may you receive, may you receive, may you receive, receive in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Yes. Yes. Amen. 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 Jesus Christ of Nazareth.
Sante kwa sababu umetenda.
Asante.
Nataka kuomba na mtu ambaye anataka kuokoka. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako. Ndio Bwana, ndio Yesu, nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Tafuta kanisa na Mungu atakubariki sana. Uende ukashiriki pale, ulishwe neno na utabarikiwa zaidi. Sasa nataka tuombe matoleo. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798204814 kutoa matoleo yako na Mungu atakubariki sana. Na niombee matoleo sasa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako.
Yes. Ndio Bwana.
Wacha watoto wako wanaotoa kwa ajili ya kazi yako wainue, wabariki na utendee makubwa, kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Baba wetu.
Yes.
Wazidishe kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu, tuko mji wa Kisumu Town. Ukifika Kisumu Town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Kondele Carwash, Kibos Road. Ukifika pale Kondele Carwash ndio mwisho wa gari namba 7. Mbele yako hatua kidogo kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry. Tunapatikana siku ya Tuesday, siku ya Wednesday kuanzia saa 1 mpaka saa 3, Jumapili kuanzia saa 1 mpaka around saa 6. I want all inclusive service. Tumekukaribisha katika hizo ibada na utabarikiwa zaidi sana katika jina la Yesu Kristo. Unaweza tufikia through 0798204814 and God will bless you. Our YouTube account handle ni Jesus Winner Ministry Kisumu. Our Facebook account handle ni PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Mchungaji ambaye ametuongoza kando na kuwa mchungaji, ni msanii wa nyimbo za Injili na mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Unaweza mfikia through 0798204. Account handle yake ni Lois Ken katika YouTube, Facebook, Instagram na hata TikTok. Mfuate na utabarikiwa. God bless you so much. Hadi wiki ijayo, shalom shalom.